Yeah. Ila tunakuona we haubadiliki mzee. Haufati upepo.
Unajua bana, ndio kitu ambacho sio tu kwa sababu ya sisi, lakini tunafata mziki kwa sababu mziki hakuna mziki mpya.
Mm.
Yaani mziki ni ule ule, kikubwa na unabadilika badilika tu. Lakini mwisho wa siku ni kwamba ukiwa na njia yako inabaki kuwa njia yako. Ndio maana leo mpaka Koffi unamsikia bado yupo, maanake angekuwa mtu wa kuteteleka sana asingekuwa Koffi, sio? Lakini hata mbele kule tunaona wakina 50 bado wako kwenye njia zao.
Yeah.
Ya, kwa hiyo mi nafikiri ni nzuri zaidi kwa sababu sasa hivi nikisema nibadilike maanake namaanisha nifate sasa njia ya mtu ambaye pengine anafanya vizuri sasa hivi.
Okay.
Sasa kama yeye anafanya vizuri afu mimi namfuata yeye atakuwa nani?
Mm. Yeah.
Maanake mi siwezi kuonekana.
Yeah.
Natakiwa kubaki kuwa Naso hivyo hata kama nikibadilisha mdundo lakini Naso anatakiwa flavor yake ibaki kuwepo.
Okay.
Yeah.
E bana, kali sana. Hivi track kama Mamu najua imekupeleka kwenye masikio ya Watanzania wengi sana.
Yeah.
Matunda gani ilirudisha kwenye maisha yako?
Mam kwanza kitu kikubwa cha kwanza ambacho ilifanya ni kwamba wakati naachia Mam, bahati nzuri nikapata nafasi ya kuuza album. Kwa kipindi kile unajua ukiuza album ni jambo kubwa sana Tanzania.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni kitu cha kwanza ambacho kwa upande wangu sikuwahi kukitegemea, zilikuwa ni ndoto. Kwa hiyo ilikuwa nimetimiza kati ya moja ya ndoto zangu.
Yeah. Okay.
Aha.
Kali sana. Na ilikuwa ni albamu yako ya kwanza na ukaiuza ikaenda sana.
Album yangu ya kwanza. Ya, ilienda kwa sababu ilikuwa na zile tumaringa na nini hivyo.
Mm. Sawa, story yenyewe ya Mamu ile ilitoka wapi?
Story ya mama bana ni mama mmoja hivi mwenye asili ya Kitanga,
Mm.
ameolewa Mwanza. Na huyo mama ni mama wa rafiki yangu. Kwa hiyo tuliwahi kuwa tumekaa tu siku moja, nakumbuka tulikuwa tunakula chakula cha mchana ni ya kwao rafiki yangu.
Okay. Mm.
Kwa hiyo akawa amenipa story, bana rafiki yako nilivyomzaa ilikuwaga hivi hivi, nitorokaga mimi shule ikawa hivi. Kwa hiyo wakati mama ananisimulia kawa mzee sana sasa hivi.
Yeah.
Anisimulia nikaona mbona ni story nzuri sana.
Okay.
Kwa hiyo nilitengeneza kupitia maisha ya yule mama, ingawa sina uhakika kama alikuwa anatambua sana kwa sababu sikuwahi kumwambia baadaye.
Okay. E bana, kali sana. Ndio usanii huo unafanya kazi bana au vipi? Turuke kidogo tuje kwenye miaka ya sasa, time ambayo muziki una mabadiliko mengi, unaingiza sana, mkwanja ni mwingi.
Yeah.
Hivi ni faida kiasi gani sasa hivi kuwa msanii?
Mi nafikiri ni faida kubwa kwa sababu sasa hivi watu wameona okay, kumbe ni biashara sasa.
Okay.
Na vijana wetu hawapotea. Unajua zamani ilikuwa kazi sana tuna kuwalazimisha wazee wetu kuturuhusu vitu kama hivyo. Lakini sasa hivi watu wamegundua kumbe inawezekana kwa sababu muziki tayari umekuwa una heshima. Sasa hizi unaweza kukutana na rais, unaweza kufanya chochote. Kwa hiyo mtu ameona da, kumbe ni issue nzuri.
Yeah.
Kwa hiyo mi nafikiri umekuwa na thamani kubwa zaidi.
Mm.
Na kuwa muziki sasa hivi ni kitu kikubwa cha kujivunia kama tu kazi nyingine kubwa ambayo tunaiheshimu duniani.
Okay.
Ya, kwa hiyo muziki ni kitu kikubwa, umefika mbali sana.
Na wasanii wengi wana switch mzee. Sasa hivi wana switch.
Ya, ni kweli na nafikiri inatufurahisha zaidi au inanifurahisha zaidi kwa sababu unajua hakuna kitu kizuri kama kuona kile ambacho tumekuwa tunakifanya sasa kinaenda kuwa kikubwa zaidi. Kwa hiyo na mimi inanipa moyo, inanipa nguvu ya kujaribu kurudisha tena ubongo na kuwa mpya Naso.
Mm. Okay.
Unajua ya.
E bana, kali ya kizazi. Hivi uko lebo Free Nation?
Hapana, mi Free Nation ni familia yangu. Kwa hiyo nikisema niko lebo moja kwa moja, ingawa watu wengi wanajua hivyo, lakini mi siko lebo kama msanii mwingine kwamba nimedondoka maandishi pale basi mimi nakuwa hivi.
Mm.
Ila wale ni wanangu, ni familia yangu, tumefanya kazi muda mrefu. Ndio maana ukiangalia video yangu ya Maisha ni Utata utamuona Nay mule, tuko gerezani pamoja.
Yeah.
Kwa hiyo sisi hata kabla ya Free Nation tayari ni ndugu.
Okay.
Ya, kwa hiyo wananisupport kama ndugu zangu.
Okay. Sawa, na pale huo urafiki ufamilia ni wewe na Nay wa Mitego sana.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hiyo inapelekea kuwa karibu na Free Nation, kufanya midundo nini.
Yeah, kwa pamoja.
Yeah, ni kali sana. Tukitoka kwenye track kama ya Mamu ambayo imekupeleka sana, nimeona kwa sisi wa nje kama mashabiki tumeona Wanawake ni moja kati ya track ambayo imeenda zaidi.
Yeah.
Kwako wewe iko vipi? Ngoma gani kwako ukiacha Mamu?
Mi naona ngoma nyingi tu, lakini pia unajua lisemwalo lipo. Kama lipo linakuja.
Mm.
Kama umeona wanawake ni sahihi kwa sababu pia nikikutana na watu mtaani wananiambia bana ile wanawake na nini. Kwa hiyo mimi siwezi kushangaa kwa sababu mimi ni mtu wa story na story nyingi bado zinakuja pia.
Mm.
Ni moja kati ya nyimbo zangu ambazo zimefanya vizuri.
Yeah.
Mojawapo pia ni wanawake.
Mm.
Ehe, na naweza nikasema ni nyimbo ambayo pia sikutegemea kwa sababu Imenifanyia kama surprise. Unajua kwanza wakati natengeneza ile video, kwanza nilikuwa nimechoka sana.
Yeah.
Director ndo alinilazimisha. Nilikuwa sina mpango wa kuishoot, yeye alinilazimisha, nilikuwa nimechoka vibaya.
Okay.
Kwa hiyo ni shoot tu, ukiangalia imeshutiwa simple zaidi, lakini imefanya vizuri. Kwa hiyo kitu kizuri wakati mwingine huwa kinakuwa inachelewa. Yeah.
Kinakuja tu from nowhere. Na idea za kuandika ngoma kubwa kama hizi huwa zinakujaje? Yaani Best ili aandike track kali anatakiwa awe na mood gani?
Mara nyingi ni utulivu tu, nikiwa sehemu zenye utulivu, lakini pia hunitokea nikiwa sehemu zenye matukio ya watu, mikusanyiko ya watu, na nakutana na vitu vingi pengine. Naweza nikakuta labda nikamwona mtu amekorofishana na mtu, ukiuliza sababu ikawa inanijenga, inanifanya nifikirie pia. Ingawa mara nyingi napenda kuandika nyimbo zangu za story nikiwa nimetulia zaidi, kwa sababu nikiwa peke yangu inanifanya nitafute kitu ambacho kiko ndani zaidi ya ubongo. Ubongo wangu na jicho langu la tatu tunasema linaona zaidi nikiwa niko katika sehemu ya utulivu zaidi.
Okay. Tanzania tumeingia katika namna fulani sahihi ya kupimana uwezo, ukubwa wa msanii kupitia viewers, na nafikiri kwako nitapata jibu sahihi kwa sababu Best ni moja kati ya watu ambao sio watu ambao wanapata namba kubwa sana kwa YouTube. Kwako kama msanii unaiangaliaje hiyo?
Mi naweza nikasema bana, unajua ukweli unabaki kuwa ukweli. Mpaka mtu anakuwa na viewers, basi ujue tayari ana fan base. Yeah, kwa hiyo tukubali tukizidiana. Ni ukweli kabisa.
Okay.
Viewers ni sio tu Tanzania, hata nchi za wenzetu wanatazama sana. Ili pia msanii mwingine akupe collab nzuri. Cha kwanza anachokifanya, kwanza ataingia kwenye akaunti zako, angalie vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni jambo kubwa na nawapa mi hongera kwa sababu kuna wengine, mfano wasanii wengi, sisemi ni wabaya, lakini unakuta wengi walichelewa.